Baadhi ya mashirika na taasisi za serikali zinapoendelea kupata hasara kila kuchao na kutumia mgao mwingi kutoka kwa hazina ya serikali.
Our expenditure is what has driven us to where we are today. So we must cut down on our expenditure.
Rais William Ruto amekutana na viongozi wakuu wa mashirika hayo hapa akisikitika kuwa mashirika na taasisi zingine zinaendelea kurekodi hasara, akiongeza kuwa serikali itafunga mashirika na taasisi zile na wafanyikazi kuajiriwa kwingine ili yasiwe yanaendelea kurekodi hasara wakati ambao serikali inaendelea kuyafadhili.
Those institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention of doing anything. Please, we will shut them down. We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses. At least we will stop making the losses. And I want some of those institutions to volunteer. Because if you don't volunteer, some of them should tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine twende tufanye, alafu ndio Wakenya wawache kupoteza pesa zao.
And along the way, under your leadership, have a candid discussion about state corporations that are a drain to the economy and add nothing to the country. Whether it is wise for their continued existence.
Aidha, amesisitiza kuwa ipo haja kukabiliana na ufisadi, wizi na matumizi mabaya ya hela za Wakenya. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiwataka wasimamizi wa mashirika yale kuzingatia mashauri ya rais, kwani mashirika mengi yamekuwa yakitumia hela ambazo zingetumika kufanikisha miradi ya maendeleo.
We must deal firmly and decisively with pilferage and wastage and theft and the so evident corruption.
Yale mambo mtasikizana hapa na rais atasema tafadhali mfanye. That nataka nimwibie siri na msiichezee.
Siku za hivi karibuni mashirika mbalimbali ya serikali yamekuwa yakiandikisha hasara ikiwemo Kenya Airways.